Vyama vya ushirika vikitekeleza wajibu wake sawa sawa, vyama vya ushirika vitakuwa ndio vitatafuta masoko ya wakulima wetu. Vyama vya ushirika vitatoa ajira kwa vijana wetu. Vyama vya ushirika ndio vitafanya kazi ya kuhakikisha tunakuwa na kilimo bora na chenye tija. Vyama vya ushirika ndio vitakavyoendeleza wakulima. Leo wakulima wa alizeti, ni chama gani cha ushirika mkulima wa alizeti anajiunganisha nacho? Ili wakulima wajiunge kwenye vyama vyetu, ni namna tunavyotekeleza wajibu wetu kama vyama vya ushirika. Kuna mambo hapa yametokea ambayo mkulima akishazalisha anatamani amuuzie mlanguzi. Wengine wanauza bado mazao yako mashambani. Maana yake ni nini? Washirika hatujatekeleza wajibu wetu. Na ushirika ni jambo la voluntary. Ushirika ni jambo la watu mmekaa pamoja, mnalima kahawa, mmeamua kuwa wamoja, wala sio kwa kulazimishana. Lakini kinachonifanya niwe sehemu yenu ni nini nitapata kwenye chama hicho cha ushirika? Kama mkulima ana hakika ili alime, hahitaji awe ana pesa, anahitaji chama chake cha ushirika. Ninayo hakika vyama vyetu vya ushirika leo vingekuwa na nguvu kubwa sana, kwamba mkulima ana shamba lake, anataka kulima, anakuja kwenye chama cha ushirika, nina eka zangu 5, lakini ndugu zangu, safari hii hali yangu ya kifedha ni ngumu, na sio na shaka, tutakukopesha mbegu, tutakukopesha pembejeo, tutakukopesha mbolea, na anaandika kwenye daftari, na tunakuletea extension services, tunakuletea mabwana shamba, tunakuletea utaalamu, na kweli anauona utaalamu, utaalamu unakwenda pale, unamsaidia, analima. Ninayo hakika mkulima huyu atakuwa wa kwanza kuleta kwenye chama cha ushirika. Leo nataka nijiulize maswali magumu, ndio vyama tunavyovitarajia? Kama mtu akileta mazao yake yameuzwa, inapita miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, hajalipwa fedha, hawezi kuwa na imani na chama hiki tena. Kwa ndugu washirika, umefika wakati tuangalie boriti liloko machoni mwetu kabla tujawasonga mwingine, tujiulize maswali magumu kama vyama vyetu vya ushirika vinajibu hoja za wakulima.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.